Unaangalia Juu Media.
Mimi Ayub Mohamed Mahmud naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kazi yenu ni kuhakikisha mnasikiliza wananchi katika maeneo yenu. Kuna kero nyingi, kuna changamoto nyingi, mpaka zitoke pale ziende ngazi ya juu, muwe nyinyi mmehakikisha kwamba zimeshindikana. Lakini si vyema tukawasikia kila siku mwananchi anatoka wilayani anakuja Ikulu, mwananchi anatoka mkoani anakuja Ikulu, kama vile hakuna uongozi katika ngazi ya wilaya na mkoa. Hakikisheni mnatatua kero za wananchi. Na siku hizi kero kubwa kuliko zote au nyingi kuliko zote ni kero za ardhi. Ardhi imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa bahati mbaya, baadhi ya viongozi wanahusika katika masuala hayo. Hakikisheni mnarekebisha kasoro zinazotokea katika mambo ya ardhi. La kwanza, wajibu wenu ni kuhakikisha mnatenda haki. Nyinyi muwe upande wa haki, msiwe upande mwingine au msiwe sehemu ya kero hizo. Hili ningependa kulisisitiza kwa sababu sasa hivi ninapata taarifa nyingi sana za kero za wananchi kutoshughulikiwa kikamilifu. Wakati mwingine kero hizo zinanifika mimi huku, wakati kuna uongozi kule chini. Wakati mwingine viongozi wetu wanahusika na matatizo hayo. Ningependa hili lisiwe tatizo tena na lishughulikiwe kikamilifu. Ningependa nianze kwa kukumbusha kwamba kazi ya kwanza na kazi kuu ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni kuhakikisha ulinzi na usalama katika maeneo yenu. Hii inapaswa kuwa ndiyo kazi ya msingi kabisa kuliko zote. Kwa hivyo ningependa nikukumbusheni kwamba mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yana ulinzi na usalama wa kutosha. Hivi karibuni kumejitokeza hali ya uvunjifu wa usalama katika maeneo kadhaa, hususan maeneo yale ambayo sasa hivi utalii unakuwa kwa kasi, maeneo ya Nungwi, maeneo ya Paje. Tunapokea taarifa za kiusalama zikionyesha kuna matukio mengi. Kwa hivyo nataka mkahakikishe kwamba mkiwa wenye viti wa kamati zenu za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, basi matukio haya hayaongezeki bali yanashughulikiwa kwa nguvu zote. Hakikisheni kwamba hali ya ulinzi katika maeneo yetu, kwa sababu mnaweza mkadhani kwamba hii ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nyinyi mkiwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, mna wajibu wa kuhakikisha kwamba, kwa mfano sasa hivi inapotokea matukio kama haya, ningependa kusikia operation maalum zinafanywa kudhibiti hali hizo. Hili la kwanza la msingi ambalo nataka lishughulikiwe kwa nguvu zote. Na ninasema hivi kwa sababu inasikitisha kusikia kila siku kwamba matukio yamezidi. Ukiuliza wapi, Paje. Matukio yamezidi wapi, Nungwi. Lakini sisikii operation maalum za kudhibiti haki hizo. Hakikisheni hili linafanyika.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.